Kama shombo walichukua pesa juzi tayari.
Juzi, jana na leo tuna huzuni sana na vibanda vyetu pale. Watu wa maskari wa kaunti wanakuja wakituvunjia, tukiwauliza ni nini tunakosa jibu kwao. Na hivi sasa jana na leo tumetafuta msaidizi, ni kama tumepata Mheshimiwa Twahiri. Tumemlilia kilio chetu, tumepata kusaidika na Twahiri, lakini hiyo kusaidika na Twahiri pengine ni hivi saa hii. Lakini tunataka kaunti mtutafutie mahali wa kutuweka tufanye biashara. Si utuondoe tuseme unatafutia mahali ukatuweke Takaye, utuweke Madunguni ama ukatuweke kwa Chocha. Tunataka ndani ya tauni tufanye biashara zetu za matunda, tupate kusomesha watoto wetu, tunasaidia familia yetu. Tuko hapa Malindi tu, wengine tunalipa nyumba.
Tulitoka asubuhi tukikuja kazini, kuingia pale kazini tukakuta ile mahali sehemu yenye tumepewa na kaunti tunalipia imevunjwa bila idhini, bila hata kupewa notice. Kwa hivyo tulikuwa tunalia tangu jana, leo pia tulikuwa tunalia, maana yake asubuhi wamerauka wakavuja zile zilikuwa zimebaki. Lakini sasa at least tuko na afueni, sababu tunaambiwa kuko na jopo yenye imeundwa yenye itashughulikia hii mambo once and for all.
Ile kuvunja ikuwe ni the last resort. Ile watu ambao wamekataa, hawasikizi, hawacomply, these people are even paying. Hawa ni watu ambao kwamba unaweza waita hapa ukawaeleza hapa mahali hamuhitajiki hapa, tunawapangia hapa. There are a lot of programs that the government is doing right now. Hii mambo ya askari kuvunjia watu vibanda, hii ndio sababu His Excellency the Governor aliondoa hii mambo ya stika ya mapikipiki ili waache kusumbuka watu wetu wa bodaboda kusumbuliwa na askari wetu wa county. Leo sasa imekuwa ni watu wa matunda. Haiwezekani. Like right now what we have agreed hapa, and I want to be very clear to anyone who is giving orders to these enforcement officers. Hawa wako na mali na mali yao ni perishable. Wako na maembe, wako na mandizi, wako na matunda ambao kwamba yako pale, na tumekubaliana hawatajenga, lakini pale mahali wataweka chini zile mali zao wauze mpaka Jumatatu tukue na kile kikao ambao tumekubaliana cha kutafuta suluhisho la kudumu, ili hawa watu wajue position ya serikali, mahali yao watu wa matunda watauza.
Tumeona kwamba ni kama hatua ile hawajaichukulia kwa uzuri, na tumewaona wameweza kujitokeza kwa wingi kuja kwa ofisi, na sisi kama responsible office ama responsible government tumeona kwamba tuko na jukumu la kuweza pia kuwasikiza. Ndio maana tumekuwa na kikao hapa, tumeweza kuzungumza na wao, tumewasikiza na kuna yale ambao wameweza kuyazungumza na kuomba msaada kwa serikali.